Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ukiambiwa unitajie watu ambao ni wasanii kutoka WCB, nadhani moja kati yao utamtaja Harmonize. Of course, Harmonize ni msanii kutoka WCB na ni msanii mwenye nguvu sana, na hivi juzi tu kwenye interview ya ambayo alikuwa anaifanya Diamond Platnumz kwa social media, alisema kwamba ukiambiwa utaje wasanii wenye pesa zaidi ambao wanatokea kwenye lebo yake ya WCB, basi Harmonize atakuwa ni wa kwanza kutajwa ukiachana na boss mwenyewe Diamond Platnumz. Juzi alikuwa kwenye interview na radio mojawapo inayojulikana kama Radio 5, akawa ameulizwa baadhi ya maswali house bilioni, na ikabidi nilete moja baada ya lingine. Kila jambo ambalo lilijili pale lazima nikuletee wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kutune in kwenye hii online TV ya kwetu. Harmonize na Diamond wamepania kuondoa ngoma za Nigeria kabisa Tanzania. Hii imeweza kuthibitishwa na Harmonize alipokuwa kwenye interview ya Funiko Base Radio 5 kwa kusema mambo mengi tu ambayo yalikuwepo hapa na kusomea kila jambo ambalo liliendelea wakati ule. Msanii wa mziki wa Bongo Flava kutoka lebo ya WCB Harmonize amesema ngoma yake mpya ya Diamond inayokwenda kwa jina la Kwangwaru ni moja ya kurudisha ngoma za kuchezeka. Mwimbaji ameambia Funiko Base ya Radio 5 kuwa nyimbo za kuchezeka Bongo zimeweza kupungua, na kwani hii ndiyo sababu ambayo inapelekea jambo la kuonekana nyimbo za wasanii wa Nigeria kupewa nafasi kubwa sana Tanzania, hasa wakiwa klabu. Inafikia wakati tunaona ni lazima tucheze, unajua eh? So tukaona this time around tukija na ngoma ya Kwangwaru kama ngoma nyingi zinavyotoka kama zimelala hivi, unajua ndio maana ukienda klabu nyingi utakuta unasikia nyimbo za wa Nigeria tu, wakati sisi tunaweza kufanya mziki mzuri watu wakapenda na wakacheza vile vile. Alisema mwisho wa siku tunapenda tu ngoma zao kwa sababu ya beat, japo hata kama lugha yao hatuiongei. Akawa ameongezea kwa namna hiyo. Then beat hers billion ikasema yeah, this time around pia ngoja ndani ya TV yetu hii niweze kuinform hiki kitu uweze kuelewa ya kuwa ni ukweli kabisa Harmonize akiamua kufanya jambo huwa anaweza kufanya hicho kitu, lakini swali linabaki pale pale. Je, ni kweli Diamond na Harmonize wanaweza kawa ni chanzo kikubwa cha kuondoa ngoma za Nigeria Tanzania, ama wanaweza kawa ndo watu wanaofungua njia zaidi kwa ajili ya mziki mzuri kutoka katika pande nyingi za Tanzania, hasa hasa kutoka kwa wasanii wetu ambao tumekuwa tumezoea. Naendelea na ujumbe wake. Kwangwaru ni ngoma ya pili kwa Harmonize ambayo aliweza kumshirikisha Diamond baada ya hapo awali kumshirikisha katika wimbo wake unaoitwa kwa jina la Bado ambao ulitoka mwaka 2016. Hebu comment nasi basi kupitia hapa kwetu utuambie, je, unadhani swali hili linaweza likaleta manufaa ama muafaka kwenye masikio yako? Kwangwaru inaweza ikawa ni moja kati ya ngoma ambazo zinaleta mapinduzi zaidi Bongo. Je, inaweza ikawa ni moja kati ya vyanzo vya kufukuza mziki wa Nigeria Tanzania? Bidhas Bilioni ndio maneno yangu, na nategemea kuona komenti zako zikiwa hapa kwetu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.